Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tumpigie makofi Mungu wa Zumaridi. Piga makofi mbele za Mungu tukufu. Mshangilie Mungu kwa yote ambayo tumeona. Sema amina aliyoona Mfalme Zumaridi. Sema amina aliyoona Mfalme Zumaridi. Amen. Na amani. Naye ashaye kupiga picha pale kwenye samaki. Kumbe amepata message. Na kwenye jiwe mpo. Kwenye jiwe kujipiga picha jiwe kwenye simu yako nini mpo. Oh, bwana. Mdanganya. Mbarikiwe. Nadhani ujumbe umewalenga. Atukuzwe mfalme. Umelenga tu watu wote. Sababu kama kupita pale mnapita na mahaisi na magari, sinapita si hiyo njia. Sasa wewe umepiga picha, hujapiga picha lakini umeenda. Kwa sababu ya barabara lazima uipite. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tunamshukuru Mungu wa Zumaridi kwa kuzidi kutufunulia makubwa. Haya hauwezi kuyajua kwa akili za kibinadamu. Huwezi kujua mambo kama haya. Kwa wanadamu ambaye kuteseka tu maisha magumu, mikosi nini, ufanikiwi, kumbe umekamatwa. Nafsi yako iko pale Kamanga, nafsi yako iko pale samaki, nafsi yako iko pale Mtimba kwenye mkuyu, umetulia pale. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tuzidi kumshukuru Mungu kwa sababu haya mambo kwa akili ya kibinadamu hakuna ajuaye. Hakuna, ni kitu kilichostirika. Kwa Mungu ameleta ukombozi. Katuletea ukombozi watu wa Mwanza. Pia katuletea ukombozi pia dunia nzima. Sio watu wa Mwanza tu. Dunia nzima pia Mungu ametuletea ukombozi. Hii ni neema ya upendeleo ambayo Mungu ametuletea watumishi wa Mungu katika kanisa Redemption. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Yote haya ambayo Mungu anazidi kusema na sisi, unapokuwa unasikiliza unafunguliwa. Amina, watumishi wa Mungu. Mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho ni makubwa mno. Haipo ambaye anaweza kuyagundua. Wanadamu mabaki kuteseka na kupiga time, hakuna kwenda mbele. Kumbe kuna sehemu nyingi ambazo zimekamatwa, nyingi kabisa ambazo zimefungwa, ambazo zimekamatwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainulia Mungu wetu chini ya jua. Tumshukuru sana Mungu. Pia tumshukuru sana kiongozi ambaye yuko mbele yenu. Amen, Mfalme Zumaridi. Maana bila bidii ya Mfalme Zumaridi hatusingejua, tusingegundua, tungezidi kulia tu, tusingejua. Lakini bidii ya mtumishi wa Mungu, bidii anayoionyesha mbele za Mungu ya mtumishi wa Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ile bidii anayoionyesha, hiyo bidii ndiyo ambayo inatufunulia mambo kama haya. Kama hauna bidii ya kumtafuta Mungu, hauwezi kugundua kwamba watu hawa wamefungiwa wapi, mbona maisha yao mabaya kiasi hichi. Hauwezi kugundua mpaka uwe na bidii ya kuiombea kanisa, mpaka uwe na bidii ya kuiombea dunia. Maana Mungu alisema niite. Kwa haya yote ni kwa neema ya Mungu tu. Mungu ametukirimia neema. Hii neema ambayo tumekirimiwa na Mungu tusichezee. Hakuna neema kama unayoisikia mahali hapa. Tangu umeanza kusali, umesali mazao mengi sana, lakini naamini haujawahi kukutana na maono kama haya. Hujawahi kukutana na jumbe kama hizi, kama watu wamefungiwa sehemu fulani, pakavunjwa pale ili watu watolewe, nafsi zao zitolewe, nyota za mafanikio zitolewe, waanze kuona mwanga katika maisha yao. Atukuzwe Mfalme. Hakuna, haujawahi tangu umegeuza makanisa, hujawahi. Lakini leo Mungu anasema na wewe, anakufunulia watu wa Mwanza, na wewe ukiwemo umefungiwa sehemu fulani, na wewe ukiwemo umefungiwa sehemu fulani. Hiyo ni neema ya Mungu tu. Watu wanatapatapa, hawana pumzi katika ulimwengu wa roho, wamefungwa, lakini wewe unajua siri ya kufungwa. Wewe leo unaelezewa mpaka sehemu ulipofungwa. Hiyo ni neema kubwa sana. Tuishike, tuitumie, tuitendee kazi neema hiyo. Tushuke chini ya mkono wa Mungu, atatufunulia mengi. Maana kitu kinapofunuliwa hicho kimeisha. Shida ya mtu unapoigundua hiyo imeisha. Atukuzwe Mfalme. Hata daktari anapogundua Kupima kutana uvimbe atautoa. Atukuzwe mfalme. Kwa na Mungu daktari mkubwa, huyo tabibu, tabibu wa matabibu, Mungu. Na ndio maana anatufunulia makubwa na mazito na magumu tusiyojua. Tunashuhudia mamlaka yake mpaka anatuambia mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, nayesema na ninyi mahali hapa. Sio akili zenu, sio fahamu zenu. Mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niliyefunua haya. Akili ya mwanadamu haiwezi kufunua mambo makubwa kama haya. Fahamu za mwanadamu haziwezi kufunua siri zilizostirika, haiwezi. Ufalme wa giza umefunga, umewafunga wanadamu. Kwa umekuja ufalme wa Mungu kufungua pale mlipofungwa. Kwa akili ya kibinadamu haiwezekani, lakini kwa neema na rehema za Mungu imewezekana. Leo tunagundua, tunajua mambo makubwa, mazito, magumu tusiyoyajua, tunayajua. Kwa sababu gani tunayajua? Kwa sababu ya neema iliyoko juu yetu. Neema kama isingekuwa juu yetu, tusingejua siri kama hizi. Kitu siri ni kitu kilichofichika. Kitu siri, kama hujaijua siri, utahangaika mno kuijua mpaka upate ufumbuzi. Kama hujapata ufumbuzi wa siri hiyo, hautajua. Utakuwa unahangaika hivi, mimi nani ameniroga mimi? Nani amenifunga mimi jamani? Ni bora nisingezaliwa katika uso wa dunia. Mambo gani haya? Mbona mimi sipigi hatua? Maisha gani haya? Kwa sababu kilichokufunga kimefunga kwa siri kubwa. Ni shetani. Huwezi kugundua, utabaki kulia mpaka unajinyonga, mpaka unakunywa vidonge kufa, kwa sababu una maisha ya mambo gani haya? Atukuzwe mfalme. Lakini Mungu aliyekuumba anakuja, anafunua, anaifunua ile siri iliyokufunga wewe, anaiweka wazi ile siri, kwa sababu ile siri hakuna mwenye ufunguo. Mwenye ufunguo ni Mungu pekee. Akili za mwanadamu haziwezi zikajua siri ya shetani. Amina, aliyotumishwa Mungu. Akili ya mwanadamu haiwezi ikagundua siri ya shetani. Akili ya Mungu ndiyo inagundua siri ya shetani, Mungu pekee. Maana shetani ni ufalme wa giza, Mungu ni ufalme wa nuru. Mungu ameleta nuru duniani ili wanadamu wapate uzima, wapate kufunguliwa, watoke katika laana, mikosi, watoke katika maisha mabaya. Mungu hajatuumba tuishi maisha machafu kiasi hiki. Hakutuweka duniani tuteseke na jinsi tunavyoteseka. Alituweka tumfurahie, tumwabudu, tuliazimishe jina lake takatifu. Lakini shetani akaja akanyonga, akatukamata, akatufunga, akatutupa, akatuloki, tukawa watumwa katika ulimwengu wa roho. Katika mwili unajiona kawaida, katika roho umefanyika mtumwa. Shetani amekufanya kuwa mtumwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu amefunga fahamu zako, amefunga nafsi yako, amefunga nyota yako, amefunga kila kitu. Ukishika hiki hakiwezekani, ukishika hiki hakiwezekani, ukishika hiki hakiwezekani, ukishika hiki hakiwezekani. Ukisema labda niolee nipumzike, na penyewe umeenda kuchochea moto. Kila kitu hakiwezekani, kila kitu hakiwezekani. Huyo ni shetani amewafanya wanadamu kuishi kama punda. Unaishi kama punda. Punda anaishi na mizigo, anatembea na mizigo, anapumua, anapumua. Katika roho mwanadamu umefananishwa na punda. Kwa mateso ulionayo umebeba mizigo ya tani 10,000 kwenye mabega yako, unatembea nayo. Shetani amekubebesha, amekutwika balaa na laana, mikosi na uchafu, kakubebesha kwenye mabega yako, unatembea nayo. Unatembea na haugundui, hautagundua kwamba mimi nakuaje maisha haya. Kama ni chai nimechanjwa, kama ni makaburini nimeenda nimeoshwa, kama ni kupigwa chai mpaka sehemu za siri nimepigwa, sasa nifanyaje? Kama tendo la ndoa nimempa mpaka mganga, sasa nifanye nini nifunguliwe? Shetani anakuambia huwezi kufunguliwa, nimekufunga. Atukuzwe mfalme. Kwa Mungu pekee ndiyo anayejua ufunguo wa mwanadamu uko wapi. Upo mikononi mwa Mungu. Kwa huu ndio ufunguo. Kama ni kuchanga changa, mmetanga tanga mno. Kama Kama ni kuoshwa madawa mpaka mfikie hatua mkanuka madawa katika miili yenu. Kama ni kuchoma dawa, mmechoma mno mpaka unafikia hatua unanuka dawa kwenye mwili wako. Kama kutafuna madawa kwenye biashara, umetafuna mno, lakini ndio kwanza unaangalia kama kinyesi na dawa zako mdomoni. Uongo? Umeona hayo mambo? Umetafuna madawa, unabadilisha, unapaka mafuta, unanunua lotion nzuri, unaichanganya na madawa tena, unaweka kwenye lotion madawa, unajipaka, unakula madawa, unatafuna madawa, unaweka kwenye kwapa madawa, unachoma madawa, unaishi kama mganga wa kienyeji, malundo ya madawa ndani, ya kuchoma, ya kuoga, ya mafuta, ya mwanaume, ya hiki, ya hiki. Huo ni utumwa. Watu tumefanywa na shetani kuishi kitumwa. Tumeishi kitumwa kwa muda mrefu. Mungu Baba ndani ya mwana kaja kutuondolea utumwa. Tukubali kuondolewa utumwa. Sema amina iliyo na mfalme. Sema amina iliyo na mfalme Zumaridi. Sema amina iliyo na mfalme Zumaridi. Amina, haleluya, wana mfalme. Huo ni utumwa. Kaja kutuondolea utumwa. Kaja kutuweka huru. Kaja kutusafisha. Na ndiyo maana anafunua siku hadi siku, anasema siku hadi siku anasema. Ndio maana nakwambia kwamba usije ukasema mimi nimeshatolewa. Wewe tangu umezaliwa mpaka leo ni sehemu ngapi umegawanishwa? Leo ulijua kama kwenye samaki, ulijua? Ulijua kama uko Kamanga? Ulijua kama uko hapo Mkuyuni? Hakuna aliyejua. Kama ni Mkuyuni Butimba ulienda sana hospitali. Kama ukulazwa wewe ulienda kusalimia mgonjwa uko kule. Kama ni pale samaki ulienda kupiga picha kwenye samaki, ukaweka mapozi, mapozi yako yakashuka mpaka chini. Sema amina, haleluya. Kama kule juu ulijiona maarufu kana kwenye juu kupiga picha, ukalisevu testini jiwe, kumbe umemsevu mama na mtoto. Acha watumishi wa Mungu, ipo siri katika ulimwengu wa roho. Mpaka awepo mtumishi wa kiroho ndipo atafunua hayo. Mtumishi aliyeenda kusomea hawezi akagundua siri ya shetani, maana yeye ana elimu dunia. Hawezi hata siku moja, hata angesoma mpaka akapata mashahada na mashahada, hawezi akagundua ile ni roho. Wewe umesoma kimwili wapi wapi? Sana daktari amesoma kimwili, aende Kamanga kuambia kama kuna hiki, atakuangalia atakwambia daktari hilo lijue. Hawezi kukuchimbulia kiundani sababu amesoma kimwili. Au unaongea kwa watumishi wa Mungu? Mtu yeyote aliyesoma miaka 10, hebu tuambie habari ya jiwe hilo. Utatuambia ajiwe tu Mungu aliliumba akaliweka pale, tufurahie wananchi. Tupige picha tufurahie. Ndivyo tutakavyokujibu na elimu yake. Kumbe shetani kuna kitu ameshakibadilisha. Jiwe original kashusha, kaweka pale mke wake na mtoto. Unaenda pale unapiga picha, unaweka mapozi na suruali yako umebadilisha pa nenda kwenye jiwe, unainua kangu, kumbe unazama. Atukuze mfalme. Hakuna ajuae, mimi nakwambia hayupo ajuae siri ya kiroho. Siri ya kiroho ajuae ni Mungu. Elimu ya mwanadamu haiwezi kugundua mambo ya katika ulimwengu wa roho. Haipo, huwezi kugundua mambo ya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ndio maana serikali haijui uchawi, maana haielewi. Haielewi. Uchawi upo, lakini wanaukataa na wanajua upo, na ndio maana wenyewe wanaenda kwa waganga, lakini hawawezi kuweka tiki kwa habari ya uchawi, kwa sababu ule ulimwengu usioonekana watautolaje ushahidi? Ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya damu na nyama, ni ulimwengu wa roho. Atukuze mfalme Zumaridi, atukuze mfalme Zumaridi. Huwezi yaani ndio watu wanadamu wakishasikia ule mchawi Kimwili, mtoto kafichwa kiroho. Tutagunduaje? Hata kama tumipigaji hawezi kutoa, sababu hicho ni kitu ambacho kimefungwa katika roho, hakina ushahidi wa kimwili. Kwa mambo ya kiroho, mtu yoyote aliyeenda chuo kusoma hawezi akang'amua mambo ya roho. Unakuta watu wanazidi kulia, wanazidi kuteseka, wanazidi kuangamia, wanazidi kupotea, wanazidi kujamani, mpaka fikia mtu anajinyonga, maisha magumu, kumbe amefungwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna mtu ambaye mwenye kufumbua kwamba baba umefungiwa hapa. Mwenye kufumbua ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa sababu gani? Yeye ndani yake ana ufalme, ana ufalme wa Mungu ndani yake. Ule ufalme uliomo ndani yake ndio unafunua ufalme wa giza. Ufalme wa giza hauwezi ukaufunua kwa kusomea. Ufalme wa mtu aliyerogwa. Na ndio maana akienda hospitali akichunguza ugonjwa, anaambia mama, una ugonjwa. Wakati huo tumbo limejaa, utafikiri ana mapacha 10. Daktari akimpima anaambia mama, tafuta njia zingine kwenye maombi au kwa mtaalamu. Daktari huyu anamwambia hivyo, anamshauri, nimekupima katika vipimo vyangu vyote, sijapata jibu la ugonjwa wako, na nikikuangalia unaumwa, huna amani. Tafuta njia mbadala, nenda kwa waganga au tafuta sehemu ya maombezi ukaombewe. Daktari anaanza kumjenga mgonjwa, maana yeye hana jibu, hawezi akamtibu mgonjwa huyo kwa sababu vipimo vyake havisomi. Atamtibu nini? Akimpa sumu? Akianza kumwekea madilipo ampe sumu, anamtibu nini? Kwa hiyo kumbe mambo ya rohoni, hata ukienda hospitali haiwezi kuonekana. Kama umefunga kichawi, ukija kwa Mungu, Mungu ni roho, atagundua umefunga wapi, kwa sababu yeye ni roho na aliyekufunga ni roho. Kwa anagundua moja kwa moja, mwanangu amekamatiwa hapa. Sema amina, wana mfalme Zumaridi. Sema amina, wanangu, wanangu, wanangu. Moja kwa moja inagundulika huyu amekamatiwa hapa. Yanaanza maombi. Poromosha, kanyaga, teketeza, angamiza. Kamata, vunja, poromosha, teketeza, angamiza, fyeka, nyonga, bomoa, poromosha, teketeza, teketeza, kanyaga, vunja, nyonga, poromosha, angamiza, angamiza ufalme wa giza. Pagwa, sambaa mbali, achia tumbo, achia kichwa, achia miguu. Unashangaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimevaa viatu sasa. Nimevaa viatu kabisa. Jamani, nimevaa viatu. Jamani, jamani, nilikuwa sivaa viatu. Ni hospitali nilienda, wakashindwa. Ufalme wa giza ulikufunga. Ukaja chini ya ufalme wa nuru ukakufungua. Kitu kikubwa kama kuongozwa na mtumishi wa Mungu aliyetokewa na Mungu, sio aliyesomea.
Umetokewa na Mungu? Hapana. Wewe ulisema ufundishwe na mwalimu.
Huyo sio kutokeaje? Ndio elimu ulionayo ni ya mwanadamu. Katoka wapi Mungu anayesema na wewe? Wakati aliyekupa uchungaji ni mwanadamu, aliyekupa kusema na wanadamu ni mwanadamu, aliyekufundisha elimu ni mwanadamu. Sasa unasema matokeo la Mungu saa ngapi? Si uongo huu? Mtu anayetokewa na Mungu na kusema na Mungu ni yule aliyetokewa tangu akiwa mdogo na kusemeshwa na kufunga agano na mkataba kwa habari ya dunia. Sema bwana wana ufalme. Huyo ndio aliyetokea na Mungu. Huyo ndio anayeweza kusimama na kukupa habari njema za ufalme, kwa sababu amesema na Mungu katika roho. Hajasema na Mungu kupitia mwanadamu. Kwa wanadamu wanasema na Mungu kupitia mwanadamu. Anaenda kufundishwa na mwanadamu, kisha mwanadamu anaanza kumdanganya, kumpa mafundisho. Na yeye mwanadamu huyo mwalimu wake, na yeye alifundishwa mpaka kufikia hatua akawa mwalimu. Kwa hiyo unapata njia, unapata maneno ya Mungu kupitia kwa mtu, halafu unakuja kuongoza watu, unapeleka wapi sasa? Matokeo yake watu masiri kama haya hayawezi yakavuja. Siri kama hizi ambazo zinavuja leo haziwezi zikatena za Jumapili ndio katafunua. Wataarifu wote.
Leo wote walimu wa sayansi wajua, waliosoma sayansi, waambie twende ukajue mwanzo wa sokwe. Waambie njoo ukajue siri ya mnyama sokwe. Wakusanye waje hapa, watatoka wanakuna vichwa, watatamani somo la sayansi waliweke chini, lakini wasiliweke. Wenyewe tuendelee kusudi wale mshahara. Atukuze mfalme, atukuze mfalme Israeli. Huyu hapa ni mwanasayansi mzuri, huyu ni mwanasayansi mzuri, tena anagombaniwa na mashule kufundisha sayansi. Lakini alipokuja kupata mambo hapa, alikuja ofisini, niambia baba, niache ili somo kulifundisha. Niliache napoteza watu. Nikamwambia fundisha. Wewe fundisha tu ule mshahara. Hao neema ya Zumaridi ikija kuwapata watakuja kujua siri. Wewe fundisha. Atukuze mfalme Israeli. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme wa Zumaridi. Mambo ya kiroho mwalimu hawezi akayagundua. Kila siku nawaambiaga jamani, nielewe kanisa. Huwa nawaambia hivi kwamba mtu yoyote alienda shule akapata au amesomea ualimu au amesomea sheria, amesomea ugavi, amesomea sini, kila kitachokisomea, atukuze mfalme, pamoja na mchungaji kasomea uchungaji, hao ni kitu kimoja, kasoro yao ni idara. Huu ni mchungaji, huu ni mwalimu, huu ni profesa, huu ni nani, lakini wote wamefundishwa na wanadamu. Kaso idara. Huu yuko mesa idara yake, huyu idara yake nesi, huyu idara yake kachukua ugavi manunuzi, huyu idara yake amechukua science, mchungaji kachukua uchungaji, ndiye amenipa ada. Ndiye amenipa ada kwa habari ya uchungaji, huyu amenipa ada kwa habari ya sayansi, huyu amenipa ada kwa habari ya ugavi manunuzi, huyu amenipa ada kwa habari ya unesi, huyu amenipa ada kwa habari ya udaktari. Ni kitu kimoja kasoro idara. Sidanganya mtu. Ni kitu kimoja, kasoro zao ni vyeti. Huyu ana cheti cha uchungaji, huyu ana cheti cha nini, huyu ana cheti hiki kile, kasoro idara tu. Lakini ukiwapika chungu kimoja wanaiva. Sababa, sababa, sababa. Mchaka mchaka chinja, shetani chinja, mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka. Shetani anachinjwa. Tumemgundua. Shetani anachinjwa. Kesho idara. Mimi niko mwepesi mno. Na kilo 200. Lakini niko mwepesi sana kukimbia. Atukuze mfalme. Ayule mfalme Israeli. Kesho idara. Basi nimesomea hiki. Mimi wewe umesomea nini? Mimi nimesomea uchungaji. Wewe manunuzi. Sasa kesho idara. Basi wewe aliyesomea manunuzi tumgeuze awe mchungaji. Naye aje tuongoze. Atukuze mfalme. Huwezi kugundua habari za rohoni kama umeelekezwa na mwanadamu kibinadamu, hauwezi kugundua vifungo. Mwanadamu anafungwa na shetani, halafu wewe unakwenda kusoma, lazima usugue goti, utafute Mungu akutume yeye. Yeye ndio akupe habari za mwanadamu, maana habari za mwanadamu ziko katika ufalme, wala ziko chuo cha Bible. Hiyo ndio habari. Habari za mwanadamu zipo juu katika ufalme walikotoka wanadamu. Wao wametoka juu katika ufalme, wao hujatoka chini. Mwanadamu anapoenda kusomea anakuleta chakula cha chini, anakuleta maviazi mama, anakuleta mama karanga katika ulimwengu wa roho, anakuleta vitu vya chini katika ulimwengu wa roho. Wewe unatakiwa ule vya juu, kwa sababu umetoka juu, kwa sababu umeanzia juu ukashuka chini katika dunia, na baadaye utarudi juu ulikotoka. Kwa lazima upate mambo ya kijuu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, kusudi Mungu akikuhitaji urudi juu. Unapopata vitu vya chini, na ndio maana shetani anakupeleka chini, anakufanya kwa Wa jumuiya, ulikuwa mwenyekiti wa jumuiya, ulikuwa mwenyekiti wa kigango, ulikuwa ukifa unajikuta uko chini. Ukikata roho unajikuta uko chini, au kwa bibi kizee aliyekuwa jirani yako, unajiuliza nimeingiaje katika nyumba hii? Kwa sababu ulikula vyakula vya chini. Ukila vyakula vya juu utatokezea juu katika ufalme, kwa sababu umekula neno la juu, mafundisho ya juu. Aliyekufundisha ametokewa na Mungu, hajaenda kutafuta vitu vya chini ya kulipia ada. Upo hapo? Upo au umekimbia? Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Hakuna cha nini nini wala nini, ndivyo ilivyo. Mwanadamu hujajikuta katika dunia. Mwanadamu yupo kiongozi aliyekuweka chini ya jua. Kiongozi aliyekuweka chini ya jua ni Mungu Baba, ndiye aliyekuweka wewe chini ya nini? Ya jua, na lazima akurudie. Hawezi akakuacha akakutelekeza. Anakurudia na anakurudia kupitia ni nani? Mtumishi anasema naye katika ndoto, mwanangu, nataka nifunge nawe agano, ukatangaze habari njema za ufalme katika dunia. Nataka wanangu niwarudishe katika himaya yangu, maana shetani amewafunga. Nataka niwafungue kisha niwarudishe walikotoka katika ufalme. Ndivyo ilivyo. Sio nasomea seminari, nasomea uchungaji, nasomea katekista, nasomea wewe. Hii wewe unaniangalia hapa, nielewe. Nielewe kabisa. Ndio maana magonjwa yaishi duniani, matatizo yaishi, kulogwa kila siku, tunalogwa, tunakaangwa. Unakuta mtu anaweka moto miguu, akiweka maji yanakuwa ya moto. Na hapo anakwambia mimi ni mwenyekiti wa kigango. Sasa mwenyekiti wako uko wapi? Unalogwa. Mwenyekiti wa jumuiya unalogwa. Unalogwa, unalala na maiti ndani. Unalala na misukule umewekewa. Vyakula ndio unahemea vinaliwa na misukule. Wakati kila saa 12 nge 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 unakimbia. Unawahi kanisani. Unamkuta mchawi kikoroni kakaa mbele na kusubiri. Kapaki vitu pale nje, kisha kaingia, ametoka kuanga, anaingia akiwa uchi wala umuoni. Naye anaabudu na wewe unaabudu na kaa naye. Huko anakupulizia. Huko anakupulizia. Na nimetoka misa ya kwanza huku umelogeka. Shida pale pale, magonjwa pale pale, mikosi pale pale, kuloga pale pale. Na anaweza shetani akakugeuza kwa mchawi. Anakufurahisha vazi la kichawi, unaenda kuloga bila kujua, mtaa mzima na kuita mchawi wakati ni mwenyekiti wa jumuiya. Unavikwa, unabatizwa, unavikwa kabisa uchawi. Wala uchawi hujui, lakini machawi yanakuvika vazi. Yenyewe masafi hajulikani. Wewe ndio mtaa mzima unanuka. Kila ukipita, hiyo ni mama, hiyo ni mama, watu wanakukimbia njia. Mchawi. Watoto uliowazaa wanakutenga tu ni mchawi. Watu uchawi hujui. Mpaka matumizi hawakupi. Na wana mali, wana pesa. Lakini mama unalala njaa. Wanaogopa pesa kikupu utawaroga, utazifunga zile pesa. Kumbe hamna. Yote hayo yanafanyika katika imani ambazo hazina Mungu ndani. Shetani mjanja mno. Tena mjanja, hakuna ujanja anaweza kufikia shetani, hayupo. Shetani huwa anakaa kwenye makanisa. Nikwambie sasa, anatulia na anatuna. Humo humo anaweka makao humo. Anakuwa anaroga, unakuta ni kabibi kanajifanya kapo mbele kwenye michango nini nini nini, kanashika maiki sima mbele nini, kumbe ako ndio kanawaroga kanisa zima. Kama kimeembe kwa kila kazi. Simamiza chakula jikoni, simamiza nini kwenye masherehe. Kwenye masherehe kakwanza kusimamia chakula, kakwanza kushikia mfuko wa hela, kakwanza kushikia kanajifanya kamilifu. Kumbe kakienda kwenye chakula kanawafaulisha vyakula. Kanawapa vyakula vya watu mnaalisha kama mna akili. Yote haya yapo.
Aje kwa ubao kulisha sigara. Kuna kwetu ainuliwa, ameinuliwa karibu. Ameinuliwa karibu. Kila siku unalogwa. Ukiacha kidogo hivi lishawi linakuja via bati. Nke kwa jina la Yesu. Huku unaogopa. Nke linatembea mpaka saa 11. Mara mchanga inamwaga kwenye lako. Mchungaji yuko wapi? Unakuja kanisa hata haoni. Tunasema unachungwa, unachungwa, unaliwa. Chungi, uchungwi, unaliwa. Maana ya mchungaji kuchunga kondoo asivamiwe na shetani. Sema amina, haleluya. Mchungaji asiyekuwa na nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa nini? Kalivunja agano, hafai. Tafuta mzuri unaokuridhisha katika roho na kweli. Ukienda kwenye ibada unakula neno mpaka unalizika, unafafanuliwa mpaka tumesusika, roho inasusika. Huyo ndio anafaa. Sio kukaa tu ili mradi kwamba eti ili mradi mimi siwezi kufanya dini yangu, kaa waza uchine. Siachi dini yangu, dini yangu nzuri sana, mama na baba likomo, kaa uchine huko. Kaa utafuatwa mpaka na nzi. Mimi nakwambia utafuatwa mpaka na nzi. Maana uchawi wote kwa mikosi, kila uchafu utafungwa mpaka utaisha. Utabaki kipepeo katika ulimwengu wa roho. Umeisha kabisa. Unazeeka kabla ya umri. Mawazo sio umeng'ang'ania kitu kisichokuwa na uhai. Unajikunja uso. Umeangalia kitu ambacho hakina uhai, hakikusaidii. Mimi dini yangu, dini yako hiyo. Ulizanga kutoka tumboni kama hiyo sio dini yako. Mungu sio dini, Mungu ni imani. Mungu ni imani, sio dini. Sema amina wala mfalme. Imeandikwa kabisa vibanda vya maanisi vivunjwe. Sasa chukua Biblia ilivyo, tafuta kibanda cha anisi pale msokoni Mkuyuni, fika vunja. Uone serikali ya kupiga bunduki. Simeandikwa, tafuta kibanda vunja. Nenda hata wapi, soko kuu. Fika vunja wewe ni anisi. Piga, sambaza utaona utakavyotiwa mbaroni miaka 30. Kaa huko unaharibu uchumi wa watu. Mungu hakumaanisha hicho, alimaanisha watu wote wanaojifanya mtumwa na Mungu, ati nguvu ya Mungu ndani yao haimo. Waache, waache kabisa, wasisubutu kuongoza watu huko hakuna nguvu ya Mungu ndani yao. Wanapoteza watu, wanadanganya watu, watu wanavamiwa na nguvu za giza, hawana msaada kuwasaidia sababu ndani yao hakuna nguvu ya Mungu. Wanadanganya tu, mimi ni Yesu, Yesu na Yesu, una Yesu, una Yesu. Yesu alikuwa ni mtumishi. Sema na Mungu. Kama kuna Mungu, sema na Mungu. Sema amina. Watu ni kulia tu. Usiku ni kulia tu. Magonjwa hayaishi, mikosi haishi, balaa haziishi, madeni hayaishi. Mtu atembee madeni, anuka mwili mzima na madeni. Kuanzia utosi deni, mpaka nyeo deni, mpaka magambala deni. Piga mpaka machacha deni. Unatembea unatafuta hela mpaka unacharika miguu. Miguu inakuwa hivi, inaachana. Kila unapoenda pameloki, kila unapoenda pameloki, kila unapotegemea pameloki, kwa sababu umepungua, haupo kamili, umwili, nafsi yako sehemu kubwa haimo. Umebaki kama kakumba, makarasha. Dhambi imeenda na shetani, umebakia makarasha. Huna kitu cha kimungu cha kuweza kuvutia mwanadamu hata kusaidie. Huna. Shetani amekupua, amekupua, umebakia kamlingoti, umepuliwa. Katoa vitu vyote vya zamani, shetani akubakiza wazi, na amekutoa ukiwa ndani ya imani. Mungu yuko hapa sasa. Amekupurua ukiwa unaabudu, zaka unatoa, fungu unatoa, michango yote unatoa, amekubakiza peupe shetani.
Wa kiume kwa Mungu katika roho atamulika mpaka mawazo yako, atamulika mpaka shida zako, atamulika misukosuko inayokusibu, atamulika chanzo cha magonjwa ulionayo, atamulika chanzo cha umaskini ulionao, atakupa ufumbuzi. Sio kuambia tu amini, amini, niamini nini hewa? Niamini nini sasa? Mbona amini? Nataka niamini, ndio naamini, lakini siwezi kuamini hewa. Sema amina. Hapo wewe unakaribishwa tu amini, amini, unakaribishwa amini. Kama kuamini naamini, mpaka kufikia tunaenda kanisani, mbona naamini? Nataka nione vitendo kwa macho ya kimwili, nishuhudie Mungu hata akisema nami katika usingizi, hata akinisemesha hata kitu kimoja basi nipate kuridhika kama nimekaa chini ya mkono wake ulio hodari. Sema nami hata kwa njia ya ndoto, maana mimi ni mwanaye, hata kama nimekosa, Mungu ni mwingi wa rehema. Aseme nami hata kwa sauti nisikie, aseme nami hata kwa ndoto basi anipe aniridhishe kama nilipo ni sehemu sahihi. Aseme nami. Giza, giza, ukiwa kwenye maombi rika shika rika shika rika shika po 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 po. Hiyo sio lugha ya Mungu. Potezwa na makali. Ukiingia makuka, ukiokoka leo ndio unaunganisha po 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 po. Si unawasikiza wanavyo po po po. Leo unasikia po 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 po, likashika po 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 santala piki sikala kuanzia kiongozi roka popo mpaka mtoto roka popo. Sema maana popo popo popo, tunaomba maana ya popo popo. Sio popo popo, hakuna maana. Wasio mapira kwa Zumaridi mbinguni na huyo. Sio aliongea kwa alinena. Mungu alinena kwa lugha, Zumaridi akatafasiri kimwili Kiswahili. Ndivyo ilivyo. Po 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 po, likashika likapa likashika. Je, kama shetani anakuja kunishika najuaje lugha hiyo? Say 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 say. Ndivyo ilivyo. Je, kama hiyo tafasiri yake ni shetani na kuja kuwashika mimi niwapeleke kuzimu? Tunataka maana halisi ya lugha. Sio kiongozi popo popo. Kiongozi hajui maana, watoto hamjui maana. Sasa mnaongea na imeandikwa. Lugha lazima zitafasiriwe. Ikitokea lugha ikanenwa, asitokee mtafasiri na kanisa linyamaze kimya. Imeandikwa kitabu cha Wakorintho. Imeandikwa kanisa nyamaze kimya. Hasa unakuta hata kundi la mkutano mzima ukiangalia kwenye TV, po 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 po, lika popo, huyu lika popo po, lika popo po. Mimi sitaki kwangu lika popo po. Nenda kaongee huko, sio huko. Nenda ukaongee huko. Hii sio sehemu ya lika popo po. Atukuze mfalme. Mambo ya kuigaiga haya, ukuiga kwa tembo utapasuka msamba. Usiige. Nimeokoka nampenda Yesu. Umeokoka leo umeshajua lika popo. Huyo Roho Mtakatifu saa ngapi kaingia akatulia akaanza kuongea. Ukikimbia na mwanaume lika popo popo. Mwanaume akienda nje lika popo popo. Mwanaume matumizi lika popo popo. Ikiwa Roho Mtakatifu amenishukia leo mume wangu atakoma. Halikomi na bado inazidi kulala nje, wewe ndio utakoma. Ayula wewe ndio utakoma na lika popo. Toka kwenye lika popo. Njoo hapo Mungu amgeuze mume wako. Lika popo. Shantara bashika, shantara bashika, shantara bashika. Nakuja kuwashika, nakuja kuwashika, nakuja kuwashika, na peleka kuzimu. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Sema amina wanangu, wanangu, Hapa hatuwezi kuhubiri. Ni mengi mno tuna Mungu anayotufunulia kwa sababu tunawaombea. Na ndio maana Mungu atufunie mchungaji wako alikuombea wewe. Alishasema sasa na maombi ya kanisa, ya kuombea kanisa, ushasikia? Hayapo. Nataka kulala anaombea kanisa, anaombea familia, anaingia kulala nusu saa kubwa. Nusu saa kubwa anaingia kulala. Sasa kundi lako linazidi kuliwa na nyangu, linazidi kuingiwa na wachawi. Wakati unajiita mchungaji mbeba fimbo, lazima yake ujitoe, uombee kanisa lako, ulikabidhi mikononi mwa Mungu. Wewe ni mchungaji na Mungu akufunulie yanayojiri katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kanisa lako. Akufunulie kabisa katika ulimwengu wa roho yanayoendelea katika kanisa lako. Sio mimi ni mchungaji, mchungaji wa pesa tu. Chunga mpaka roho za watoto wako. Siombee. Usilale, usipende kitanda. Kama kweli umetumwa na Mungu, jitane. Hawawezi kuomba kwa sababu hawajatumwa. Kuomba ni ngumu, huwezi wewe. Maombi liacha. Sisi tunaomba mpaka tunadai, unaomba mpaka ukimaliza kusema amina, kila mtu analala kwenye simenti. Kachoka. Maombi ya mfululizo bila kupumzika. Unasema amina, fire fire fire. Watu wamelala kwenye simenti wananyosha mwili. Mimi nauma kuombea kanisa, kuombea dunia. Sio wewe mchungaji, Mungu amekutuma kwa ajili ya kanisa tu. Sasa dunia ipo. Iombee na dunia. Mungu akupe siri za dunia. Mbona sisi tunaiombea dunia na tunapewa siri za dunia na Mungu? Zilizoifunga dunia Mungu atuonyesha. Tunaomba mpaka serikali tunaziweka mikononi mwa Mungu. Mungu atufungie. Angalieni sasa shetani jinsi alivyokamata hapo, tunaona. Sasa wewe huombei kanisa, huombei dunia, unaombea pesa tu. Ukisema madhabahuni mtalaaniwa. Ukiugua ukienda kwa mchungaji, baba nimezidiwa, kuna mgonjwa anatoaga fungu la 10. Hicho ndio cha kwanza. Hicho ndio cha kwanza. Anaanza mtu mgonjwa umeletewa, unaanza kuangalia kitabu cha fungu la 10. Unaanza kuangalia siku uliyoorodhesha majina. Kama jina alipo, naambia mimi siwezi kuombea mtu ambaye Salama salimini ya kuwafikisha paradiso, ya kuwafikisha paradiso. Sio leo namwambia mtu toa zaka, umeangalia kwenye sadaka, mtu haupinga dhambi, mtu azini, lakini wewe uongelee habari ya uzinzi, unaongelea habari ya pesa. Mtu avunja ibe, hauongelei habari ya kuiba, unaongelea habari ya pesa. Mtu abake, hauongelei habari ya kubaka, unaongelea pesa. Mtu afanye maasi, hauze madawa ya kulevya, hawezi kuiongelea, unaongelea pesa. Je, huyo mtu atatoa zaka vizuri, tabia zake ataziendeleza, atauona ufalme? Ataona ufalme? Hawezi akaurithi ufalme. Kwa hiyo wewe umetumwa na Mungu kuhubiri pesa, haujatumwa na Mungu kuhubiri roho, kurekebisha roho. Hao ni wezi, tena wanyang'anyi, tena majambazi. Hao ni majambazi sawa na jambazi anayechukua bunduki na kuvamia. Wao wamefanya ujambazi wa kiseleza usiojulikana, lakini huo ni wizi. Huo ni wizi wa kiseleza, anakwambia ni wizi wa chini kwa chini, unawaibia watu mifuko yao kwa jina la Yesu Kristo. Huku wewe ni tapeli, unawavunjia watu na waibia. Wizi wanakuambia mimi naongea hata kama ningekuwa katika makutano naongea. Huo ni wizi. Watu wanatakiwa pewe habari njema ya ufalme. Wanatakiwa watengwe na dhambi, watengwe na roho za uasherati, roho za ushirikina. Ya umo kanisani yamejaa machawi, lakini hawezi kuongelea uchawi sababu wachawi anawajua ni marafiki zake. Hawezi akaongelea uchawi, anaongelea pesa, zaka. Toa utabarikiwa magari, toa utabarikiwa majumba, toa utabarikiwa mke mwema, toa utabarikiwa ardhi, toa utabarikiwa hiki. Tangu utabarikiwa nini? Uongo. Kauli mizi, vibaka, mavibaka, vibaka wa kiroho wao, wezi, tena machawi ya kiroho yanazidi kuziloga roho zenu. Roho zenu hazipati msingi imara, zinazidi kudidimizwa na kupewa mafundisho ya kishetani. Hazizidi roho, hazina hofu ya Mungu. Kama ni maasi watu wanaendeleza, kama ni kuiba wanazidi kuiba, kama ni kuua wanazidi kuua, kama ni kufanya maasi wanazidi kuyafanya, kwa sababu hawapati mafundisho, hawapandikiziwi hofu ya Mungu ndani. Maasi yanaendelea, ujambazi unaendelea, wizi unaendelea. Mungu anapomtuma mtumishi wake chini ya jua, anakuja kuondoa maasi ndani ya wanadamu, ili Mungu, maana maasi ni shetani, ili Mungu akae ndani ya wanadamu awasaidie. Uibe unakuja kutoa zaka, sawa tu. Utoe zaka, umetoka kuzini maongo huko, watoa zaka, sawa tu. Yaani hawezi atakafundisha, wala hawezi akakataa sadaka ya mtu ambaye amezini. Kwanza hawezi kujua, anapokea na kula tu, anazidi kunemeka na familia, kitambi kizidi kukua, pesa za watu, wizi, wizi wa kichini chini, wizi. Wanaenda kusomea kuja kuibia watu, wanaenda kuchukua mashahada ya uchungaji kuja kuibia watu. Mimi nasema kweli, kuja kuibia watu na halafu wanapenda kuwa karibu na watu wenye pesa. Mtu asiyekuwa nacho anakuwa naye mbali. Hiyo ni roho ya Mungu. Wewe ndio ufanye utolee laana uibariki, maana ndani yako kuna baraka. Ibariki. Unakaa mbali na mtu asiyekuwa nacho. Mtu aliye nacho unakuwa karibu naye. Tena wazee wa kanisa wote wanachagua wenye pesa tu, ndio wanawekwa pale wenye pesa. Mhesabu sadaka awe mtu mwenye pesa na kazi yake. Si nini awe na pesa. Ina maana wale wengine takataka hawafahamiki hata kanisani. Hiyo sio kanisa. Shetani, hiyo sio kanisa. Mtu akiwa nacho anasogelewa, akifilisika ndio kwanza anasemwa. Akiwa nacho nakwambia atasogezwa mno, atapewa uongozi mno. Leo uongozi huu, kesho uongozi, atakuwa na vyeo vitano kwa sababu ya mali alizonazo. Kusudi wakuibie vizuri, wanakupa vyeo wachomoe pesa ulizo nazo, wanakuweka pale. Mtu ambaye hana chochote hawezi akapewa hata kama mwenyekiti wa kina mama.
Hawezi akapewa hata kashemasi, hawezi akapewa hata kitengo gani, anasukumwa sababu hana uwezo. Mungu sio hivyo. Mungu habagui, habagui. Nakwambia wote ni wake, kundi zima. Wewe una shilingi, wewe una shilingi, una mamilionea, wewe uliye na mamilionea na yeye asiye na mamilionea. Ukifa wewe maiti yako inaoza, akifa maiti yake inaoza. Simameni, nimempata mtumishi huyu, ni mtumishi. Mmepata mtumishi ambaye asiyebagua, tena anayefundisha katika roho kwa uchungu, anayewaombea katika roho, na sasa hivi anaona anajenga madhabahu. Hiyo yote ni kwa sababu yako. Jiulize, bado anajenga madhabahu ya maombi. Kanisa liombewe, lipandishwe mbele za Mungu. Mungu aliinue kanisa, alitoa chini katika mavumbi, aliketishe pamoja na wakuu. Bado anajenga madhabahu, bado anajenga madhabahu mahali patakatifu pa kusema na Mungu kwa habari yako, pa kusema na Mungu. Ulishamwona nani hapa duniani amejenga madhabahu? Wanajenga majumba tu, hawajengi madhabahu kusema na Mungu, kwa sababu hawana Mungu. Wakitengeneza madhabahu vyumba vyao, wanatengeneza madhabahu zao na shetani, kusema na shetani au kuweka makafara yao. Kabla hajapanda madhabahuni, anafungua kile chumba chenye joka, anachukua nguvu, anachukua nguvu, anachukua nguvu, anachukua nguvu, anakuletea madhabahuni, anakupulizia. Wewe unasema nguvu ya Mungu, nimefunikwa na nguvu ya Mungu, umefunikwa na nguvu ya shetani. Usitishwe, usitishwe na nguvu. Hata shetani ana nguvu, ana nguvu. Anaenda kwenye kachumba, anaongea ongea maneno yake, anavipa, anakuja anatoka na utukufu wa giza. Akifanya tu pokea, watu wote mnalala. Kwani uliambiwa mtu ukimwombea bila kuanguka hawezi kupona? Huu ushamba wa kiroho huo, ushamba wa kiroho huo. Mpaka mtu aanguke ndio ajue una nguvu ya Mungu. Mpaka mtu aanguke chini. Wewe, mimi naweza nikamwombea mtu na asianguke na akapona. Sio lazima aanguke. Watu naenda kutafuta manguvu ya kuangusha watu ili kuvuta watu. Wanashuka kuzimu, wanapewa manguvu ya kuangusha watu, kuwabinua, kisha maonekano na nguvu ya Mungu. Wewe na nguvu ya Mungu sio lazima mtu mfanye hivi. Sio lazima mtu mfanye hivi. Katika jina la Yesu Kristo, katika utamvunja shingo. Sema neno. Utamvunja shingo. Nguvu ya Mungu kiamua kuirusha, inatambaa kote hapa. Inatambaa kote hapa. Furuku mechi. Inakuwa furuku. Sasa haitachulia bado wewe ni mgumu eti. Wewe ni mgumu, shuka chini, kwa shuka chini. Katika chini Yesu, shuka. Taki unapigwa mtama. Huyo kaanguka. Huo ni usela. Sema amina kanisa. Ndio, wapo watu mko mnasukumwa kule. Unasukumwa, unasukumwa, unaambiwa una kiburi ya pepo. Yule hana pepo na anakusikia roho ya sio pepo. Nakwambia hapo uondoke mpaka uanguke. Katika chini. Hey, na wewe utabidi ujiangushe ili waje nyumbani kupika. Wapo watu wanakuja kunisimia kule nyuma, nachekaga mno. Baba, hii inabidi uanguke ili kusudi niwahi nyumbani nikapike. Maana nimekomaa mpaka nianguke. Kuanguka ndio nini? Mtu anaweza kapona bila kuanguka. Akatu uchafu kutoka toka bila kuanguka, ule mkono tukipiga pa, akaombewa akapoka katika roho. Mungu ni roho. Anakwenda kutenda katika roho, katika mwili wake, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Mungu anatoa matakataka yote katika roho. Pa! Tupia nguruwe. Ndivyo ilivyo. Sio paka taka chiki, shika poko, shika jasho limesha kutoka baba, umeng'anya mtu mmoja. Sema amina, wana mfalme Zumaridi. Paka Tuanguke leo. Usiposhuka chini leo kabla yaani kwa lazima ushuke tu wewe unajifanya mkubwa. Katika jina la Yesu, katika unampiga mtama chini. Sema amina wana mfalme. Simameni sana, mmepata neema. Mimi nawaambia, huwezi kupata mtumishi anayekuombea halafu anakuhubiri mambo yako live. Haya mambo yote ambayo nimekuambia leo live na uhalisia ndani kabisa. Kusoma kitu tunasomea uchungaji, ufundishe mtu, ufundishe mtu kumpeleka mbinguni. Umesomea, umefundishwa na mwanadamu, ameshika chaki anakufundisha ubao, kisha akupe neema, akupe roho, uje upeleka mtu mbinguni. Roho haisomewi. Ulishawahi kuona mganga wa kienyeji amesomea? Yaani watumishi wa Mungu, ushawahi kuona mganga? Ushawahi kuona chuo cha mganga wa kienyeji kwamba amefuzu akapewa cheti akaanza kusoma nani? Mganga wa kienyeji anatumikishwa na roho wa shetani, anatokea usingizini na roho wa shetani, anakabidhiwa uganga akiwa usingizini na shetani. Kama ni mzimu wa bibi, mzimu wa babu, alikuwa mganga, yanatokea usingizini, yanasema naye, yanampatia uganga au uchawi, yanasema naye usingizini, yanampatia mkoba wa kichawi. Ndivyo ilivyo katika roho wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anatokewa na Roho Mtakatifu au anatokewa na Mungu usingizini, amelala, anaanza kusemeshwa, anafunga mkataba na Mungu, anakabidhiwa vitu vya thamani vya kuikunja dunia, vya kuipa dunia katika usingizi. Sema amina, haleluya. Ndivyo ilivyo. Lakini eti nenda kusomea, nenda kusomea, roho haisomewi. Ndio maana mchawi hasomei, mganga hasomei, na mtumishi wa Mungu aliyesomei. Tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho hakuna aliyeenda kusoma. Haijulikani. Tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho kwenye Biblia Yesu hakusomea. Na ndio maana Mafarisayo walikuwa wanasema, huyu mtu hii elimu kaitoa wapi? Yesu anajibu, elimu hii nimeitoa kwa Baba. Wote hawakusoma, waliokuwa wasomi kina Luka. Luka alikuwa msomi, alikuwa daktari, aliwacha daktari akaambatana na Yesu. Paulo alikuwa msomi, aliweka pembeni usomi akaambatana na Yesu. Yesu ndio kwanza hajasoma, hakusoma. Atukuzwe Mfalme. Watumishi wote kwa Ibrahim, ipi wote hawakusoma, hakuna aliyeenda chuo kusoma Biblia. Lakini leo mtu ambaye unaonekana hujasoma, hauna cheti cha kusomea uchungaji, unaonekana fara, huna akili, unaonekana bomu, huwezi kufundisha, huwezi kukaa watu wote hujasoma. Hii jamani, watu wanaotafuta kazi wasomee na sio wachungaji tusomee. Mtu anayesomea anatafuta pesa alipo mwisho wa mwezi ili kusudi alishe familia, si ndio? Tumishi wa Mungu, watu wote mnaosoma mnasoma ili kusudi mpate kazi, mpate pesa mwisho wa mwezi, mlishe familia, si ndio? Sasa na mchungaji anasoma mshahara wa mchungaji sio kanisani huko. Hey, mchungaji aliye madhabahu, watoto wako watamtunza chakula, watamtunza mavazi, watamtunza chochote kile. Unasomea nini? Na wanaosomea kula wanalipwa mwisho wa mwezi, na wanafikia hatua tunastaafu. Mungu, unastaafu. Haya ni maajabu ya agano la 8 sura la 7. Unastaafu eti askofu astaafu. Jamani, mfanyakazi wa serikali na staafu na askofu naye anastaafu. Jamani, watumishi wa Baba, mimi astaafu mtu hapa, hakuna utakayenisaidia kulipa agano. Kuna staafu, piga kazi huko, hakuna. Ni staafu ni staafu, ni staafu, nimepewa mtu. Hii ni ya kwangu kutoka mbinguni, imetoka juu. Mungu akaitumikia akaiweka hapa. Hasa na staafu iende wapi karama yangu? Uliambiwa roho inazeeka, roho inazeeka, roho imezeeka. Hata mbinguni angeishi watu wazee. Roho haizeeki wala roho haipungui. Mamlaka ipo pale pale, uponyaji pale pale, nguvu ya Mungu pale pale. Staafu.
Staafu. Tunamfanyia sherehe amestaafu. Jamani, hizi kauli mimi zinanichanganya. Unastaafu serikali
Unastaafu, unafanya sherehe.
Na wewe unastaafu
unafanya sherehe. Jamani.
Mungu tusaidie Baba. Baba tusaidie. Tusaidie Mungu. Kabisa. Gete gete. Tuapeleche. Mungu ukombozi wisi atuapeleche. Kabisa ndio ujue dunia imefungwa, ina giza. Giza nene mtu, yani giza nene kabisa tena la kiroho. Tunaenda kwenye ubatizo. Unaenda kubatiza nini? Unaenda kuoga maji ya ziwani. Unaenda kuoga maji ya ziwani. Ziwani kumejaa majini, ziwani kumejaa kuzimu. Sasa hivi nikimtuma mtu aende pale kiroho, anazama kuzimu kupitia majini na kupitia
kuzimu.
Halafu na wewe unaenda kuoshwa pale. Kuanzia leo utaitwa Rebeka. Sawa. Unazamishwa. 1, 2, 3. Yeah, 3. Una pale pale unachenjiwa. 3. Pa pa 1 shuka chini. Unarudi duniani feki. Chini unaenda. Kuna msabato mmoja alikubatizwa
Bukoba. Alizama.
Na toka hapa Nikamwambia acha.
kuombewa. Acha usiende kubali.
Niombe tu, sina najua tena mimi sasa to sasa utaniambia nenda.
Akaenda Bukoba, mtumishi kwenda kubatizwa. Hii ni true, nakwambia story live, kama kuna mtu aliona. Uliona mama? Ndio. Alizama. Alipotea kwenye maji nusu saa nzima. Alianza kuita Zumaridi, alianza kuita, hajaita Yesu. Alianza kuita Zumaridi, Zumaridi, akaenda kuibukia. Akaenda kuibukia
Bukoba. Alikuja mpaka ofisini kunishuhudia
kwa analia. Alipotoka tu akaja moja kwa mpaka ofisini. Akaja kuniambia, "Mfalme, nimekoma.
Ulinizuia, nilikuwa nimekufa. Nilizamishwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, pa wakanikosa, hawanioni. Nikapotea kabisa pale simo, nilienda kabisa mtumishi. Si kwa niliponaje. Nilianza kuita siku kiroro na maji yamesheni, nimefunikwa. Alienda nusu saa, alienda mtumishi wa Mungu, nilizama nusu saa. Nikaibukia mbali.
Akaniokoa.
Alianza kuita Zumaridi, yuko ndani ya maji. Anaita Zumaridi, nizuia, nisamehe Zumaridi, nisamehe, nisamehe, nipone mama, nisamehe, tapatapa ndani ya maji. Nikamwambia ungeshuka kuzimu. Mimi nilikwambia ukaenda kung'ang'ania.
Bukoba. Na ndugu yake kwa Mkorani.
Na ndugu yake
kwa jirani yetu Mama Benja, pacha wake na Mama Benja, yule aliyekuwa anasali hapa. Mama Benja kwa wawili, pacha wake, doto wake alienda kuzama Bukoba. Unaona watumishi wa Baba,
unaenda kuzamishwa kwenye maji kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, watumishi wa Mungu ni roho. Unaposikia Yohana alibatiza, Yohana alikuwa ni msafishaji wa njia. Nyie mwenye watoto msome achia watoto kutepa
mpaka huko jamani, mbona tuchanganya?
Msafishaji wa njia. Kweli ya Mungu ndani yake
kwa bado hajaielewa kiundani.
Ndio maana Yesu
alibatiza kwa maji, kwa neno na kwa moto.
Sio moto huu
wa kuwaka, neno lilikuwa ni moto kutakasa roho za watu.
Yesu
akumbatiza mtu kwa maji.
Unabatizwa kwa maji wewe? Hivi kubatizwa kwa maji ni sawa na kuoshwa, ni sawa na kutolewa tu, ni kutoa uchafu, ni kupunguza bili ya maji. Basi, lakini sio kama kusema kama mtu wetu kwamba tunabatizwa unakuwa msafi. Uzinzi uko rohoni, uchawi uko rohoni,
tabia mbaya zote, uasherati, ulevi uko rohoni.
Je, ukienda kuzamishwa maji hivi utaacha ulevi? Utaacha uongo? Utaacha uzinzi? Utaacha uasherati? Uasherati uko rohoni. Wewe unatamani mwanamke, hata mimi nikipita tu hivi mbele yako, roho yako inaanza kusema
si mama, si mama ni nzuri kweli jamani, sina kawapi. Unaanza kunifuatilia. Hiyo ni roho.
Kwanza
Na kuchukua namba yangu ya simu kisha inakuja mwili sasa. Halo dada, naitwa fulani fulani fulani.
Unasemaje Yesu?
Nashida na wewe dada.
Hapo umeshafikiria kiroho,
Kisha unakuja kutimiza kimwili.
Kwa dhambi za mwanadamu, dhambi za mwanadamu ziko rohoni.
Usidanganyike.
Kwa hiyo unatakiwa ubatizo nini? Roho. Roho yako ibatizwe kupitia mafundisho. Mafundisho yanayoambatana na Roho Mtakatifu. Sema amina, wana ufalme. Ubatizo wa mwili si kitu. Unapokufa wewe hapa unaenda mbinguni, hauwezi ukachukua cheti cha ubatizo kwenda nacho mbinguni, sababu cheti cha ubatizo ni mwili, ni karatasi la kimwili sawa na cheti cha chuo. Kwa hiyo ukifa wewe hauwezi ukachukua cheti ukaenda nacho, maana inayoenda mbinguni ni roho. Cheti na kiacha hakina thamani kwa sababu ni cha mwili. Roho yako inatakiwa ibatizwe na ipewe tikiti ya kurithi ufalme. Roho yako inabatizwa kupitia mafundisho unayopewa. Mafundisho unayopewa hiyo ni elimu ya kiroho inayobadilisha tabia zako za kiroho. Sijui umeelewa mwana wa mfalme. Leo nataka nikufundishe kabisa. Nikija kupitia kuweka mkono dhahabu uchukue kupitia mafundisho. Sawa? Na leo vumilia kabisa. Nimeamua nikusugue kwanza. Nikija hapa nusu saa kubwa na nimeshakumaliza. Sawa? Mimi hapa naongea nusu ya mbinguni, sikii Swahili. Leo nimejitokezea kiaina. Wewe unaweza kujua unaongea na Zumaridi hapa. Unaongea na wa mbinguni. Leo nimekuja kama Zumaridi. Atukuzwe mfalme. Utaamini? Utaamini? Ushaanza kuyatoa macho na tumbuaga hivi? Hapana. Nimekuja kipole leo. Nimekuja kiualimu zaidi. Nikuelimisha habari za roho.